Takbir! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Sheikh Dr. Abubakar Zuberi bin Ali, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Dr. Awadh Al-Inzi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Saudi Arabia, samahani, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Dini ya Saudi Arabia, Mheshimiwa Dr. Suleiman Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Ummy Nderiananga, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Mbunge wa Ilala na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Dr. Abdalla Abiajan, Imam na Katibu wa Msikiti wa Mtume kule Madina, Mheshimiwa Yahya Okesh, Balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Alhaji Nuh Jabir Mruma, Katibu Mkuu wa BAKWATA, mashehe wote kiongozwa na mashehe wa mikoa ambao pia wanaongozwa na Sheikh Walid Alhadi Omari Kawambwa, shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, majaji wetu wa mashindano kutoka Tanzania na Saudi Arabia, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mlioko hapa. Natambua uwepo wa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Waislamu Tanzania, ndugu viongozi wakuu wa taasisi mbalimbali za kidini mlioko hapa, ndugu wageni waalikwa kutoka nchi mbalimbali nje ya Tanzania, karibuni sana, na Waislamu wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu viongozi na wote mnaonisikiliza mlioko hapa na kupitia vyombo vya habari, na nataka nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai, afya na uwezo wa kujumuika pamoja leo hii kwa lengo la kushuhudia tukio hili muhimu la kilele cha mashindano ya kimataifa ya Qur'an tukufu. Nataka pia nitoe pongezi nyingi kwa jumuiya hii ya kuhifadhi Qur'an Tanzania, Holy Quran Memorization Charitable Society, kwa kuandaa tukio hili adhimu na lenye umuhimu wa kipekee ambalo linatoa fursa kwa Waislamu kutoka sehemu mbalimbali duniani kuonyesha uwezo wao katika kuhifadhi na kusoma Qur'an tukufu, tena kwa usahihi na umakini mkubwa. Hii ni fursa pekee kwa Waislamu wote kuimarisha imani na kuenzi maisha na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu na washiriki wote wa mashindano haya, nataka niwapongeze washiriki wa mashindano haya kwa sababu wao ndio nguzo muhimu iliyotukutanisha hapa leo. Manake bila wao mashindano haya yasingekuwepo. Natambua mmejitoa kikamilifu kwa bidii ili kujenga uelewa mkubwa na upeo kwa kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an tukufu. Nimeshuhudia wasomaji wetu leo wa rika mbalimbali, vijana wadogo, vijana wa umri wa kati na wakubwa. Hakika ni fahari ya kutosha kwa Waislamu. Ndugu washiriki, Na wote mlioko hapa, kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kutokana na majukumu yake mengi ya kitaifa, na wote mmemsikia alipokuja hapa, amenituma kubaki hapa ili nitatumia nafasi hii kumwakilisha. Ndugu Waislamu wenzangu, nataka nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Katika kipindi hiki kifupi kafanya majukumu mengi sana ambayo sote tumeshuhudia. Moja, alifanya ziara kikazi nchini Ethiopia wiki moja iliyopita kwa majukumu ya Umoja wa Nchi za Afrika. Lakini mbili, amehudhuria mkutano wa viongozi wa mataifa mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam unaohusu sekta ya kilimo maalum kwa zao letu la kahawa. Jana usiku alikuwa na kundi kubwa la wasanii wa Tanzania walioamua kujiajiri kwenye sekta ya uchekeshaji comedy. Amewatia moyo, amewahakikishia kwamba serikali ya Tanzania iko pia pamoja na wao na itaendeleza sekta hii, ikijua kuwa sekta hii ni ajira inayoweza kuwapatia vipato mbalimbali. Na leo hii anaanza ziara ya wiki moja mkoani Tanga, lakini akaona ni busara na heshima kuja kwanza hapa kukutana nasi, na akapata nafasi ndogo ya salamu, na wote mmemsikia, na akaomba kibali chenu ili aanze safari kuelekea Tanga. Na washukuru Waislamu, mmeomba dua hapa asafiri salama, na inshallah Mwenyezi Mungu atamuongoza kwa usalama. Hiki ni kielelezo cha jinsi Mheshimiwa Rais wa nchi anayethamini watu wake, anayeweza kuyaishi mazingatio, anayeweza kuishi imani ya dini yetu ya Kiislamu na uhifadhi wa Qur'an. Mheshimiwa Rais kama alivyosema yeye mwenyewe, anawapongeza sana kwa juhudi mnazozifanya nyie waandalizi wa tukio hili, lakini pia vijana wetu ambao mmesoma leo, mmehifadhi Qur'an, kwa juhudi zote mnazozifanya kila mmoja kwa namna yake. Na rais wetu ametuahidi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na nyie ili kuhakikisha kuwa misingi ya dini na elimu ya Kiislamu inakuzwa, inathaminiwa kwa mustakabali wa taifa letu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais alipokuwa anatoa salamu ameungwa mkono na viongozi wafuatao. Wa kwanza ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hawa viongozi wetu wakuu wa nchi wanawasalimia sana Waislamu wote, wanawatakia kila heri nyie wasomaji wa hifadhi wa Qur'ani, na kwamba kila mmoja ametakiwa ushindi kwenye shughuli hii. Sote tunatambua kuwa Qur'an tukufu inatoa mwanga, mwongozo na ukweli katika maisha ya kila siku ya jamii ya Kiislamu. Hivyo mashindano haya ya Qur'an tukufu ni sehemu muhimu katika kuhamasisha jamii yetu, hasa vijana, kuendelea kujifunza na kuhifadhi Qur'an. Kwa kushiriki katika mashindano haya, washiriki wanajivunia fursa ya kuimarisha mahusiano wao na Mwenyezi Mungu kupitia ujuzi wa Qur'ani atawajalia. Mashindano haya pia yana manufaa makubwa kwa jamii yetu ya Kiislamu katika nchi yetu na kwa ujumla. Nitaje kwa uchache manufaa mahususi ya mashindano kama haya. Ya kwanza, mashindano haya ya Qur'an tukufu yanahamasisha jamii ya Kiislamu duniani kote kuwa na utamaduni wa kujisomea na kuhifadhi Qur'an tukufu, na hii inachangia kuendeleza utamaduni wa kuheshimu dini, Kudumisha maadili mema, amani na kuimarisha imani katika jamii. Lakini mbili, mashindano haya yanawezesha vijana na watoto kuonyesha uwezo wao katika usomaji na uhifadhi wa Qur'an tukufu. Hii ni fursa muhimu kwao kukuza kipaji chao, lakini pia kujivunia mafanikio yao na pia kujenga nidhamu ya uwajibikaji. Tatu, mashindano kama haya hutoa nafasi ya kujenga maadili bora kama vile uadilifu, uaminifu, umakini na kitendo cha kujitolea wakati wote. Washiriki wanaweza kujifunza umoja, upendo pindi wanapokutana hapa na kujenga mshikamano, na mengine ni kujenga ufanisi katika kila jambo ambalo wao hulitenda. Na nne, mashindano ya Qur'an tukufu hutangazwa kwa mataifa mengi, kama ambavyo leo mmesikia mataifa mbalimbali yako nchini Tanzania. Hii inatoa fursa kwa Waislamu kutoka maeneo mbalimbali duniani kuungana pamoja kwa ajili ya malengo ya pamoja. Lakini vile vile mashindano kama haya hufanyika kwa mashindano haya kimataifa, Tanzania inapata fursa kubwa ya kujitangaza kimataifa, hususani katika masuala ya kidini na utamaduni. Aidha, uwenyeji wa mashindano haya kimataifa unaleta fursa ya kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia na kushirikiana na nchi hizo katika masuala ya maendeleo, lakini pia hata biashara ikiwemo sekta ya utalii. Na leo mmeona katibu mkuu wa Wizara ya Kushughulikia Dini Saudi Arabia yuko hapa, Imamu mkuu wa msikiti wa Madina yuko hapa. Hajaja peke yake, amekuja na kundi kubwa kutoka Saudi Arabia. Haya ndiyo malengo, moja kati ya malengo makuu yanayoweza kufanya mashindano haya yawe bora kabisa. Niwapongeze tena taasisi iliyoandaa mashindano haya kwamba utaratibu huu unatuletea heshima ndani ya nchi. Mbali ya heshima, lakini watu wetu hukusanya mambo mbalimbali ikiwemo na wajasiriamali wanaopitisha chochote hapa na kujipatia kipato. Na kwa maana hiyo, tukio kama hili pia nalo linachangia uchumi wa nchi, huku malengo maalum ya kuchangia kuendeleza misingi ya dini yetu, imani, maadili, lakini ndio mahali pekee tunaweza kuhamasisha amani miongoni mwetu. Ndugu Waislamu na wageni waalikwa, naomba niungane na waliotangulia kuzungumza katika kuwatambua na kuwapongeza washiriki wote kwa juhudi zenu kubwa katika kujifunza Qur'an tukufu. Naamini kila mmoja ameonyesha uwezo wake wa kuhifadhi na kuielewa Qur'ani na ameonyesha mfano bora wa bidii, na kila mmoja wenu amekuwa ni kielelezo cha ushujaa wa kiroho katika kutunza na kuhifadhi Qur'an tukufu. Nitumie nafasi hii kutoa pongezi maalum tena kwa waandaaji wa mashindano haya kimataifa ambao ni Jumuiya ya Kuhifadhi Qur'an Tanzania. Ni juhudi zenu za kujitolea na za umakini mkubwa ambazo zimewezesha kushirikisha washiriki wote katika kila pembe ya dunia kwa njia mbalimbali. Mmetumia rasilimali fedha, rasilimali watu, rasilimali muda katika kuandaa tukio hili ambalo kwa kweli mwaka huu limefana sana. Niwapongeze sana kwa kazi yenu mzuri ambayo mnaionyesha kila mwaka na tabia yenu ya ushirikiano wenu na taasisi mbalimbali hadi mkapata udhamini wa kuandaa tukio hili na kulifikisha hapa lilipofika. Lakini malengo ni kuendeleza, kuhamasisha hasa usomaji wa Qur'an tukufu. Kipekee ni wapongeze walioshiriki katika shughuli mbalimbali zilizohusiana na Qur'an tukufu katika jamii yetu. Kwa umoja wetu, kila mmoja aliyepata jukumu kwenye maandalizi haya hakika amefanikiwa. Na kwa umoja huo tumejenga jamii yenye maadili mema, elimu na mshikamano kama ambavyo tumeona. Lakini na mimi pia niwapongeze kwa dhati wale wote waliojitolea kwa mapenzi mema kudhamini tukio hili na kupata mafanikio haya. Natambua wachache ambao wako kwenye meza yangu. Kwanza, Serikali ya Saudi Arabia tunashukuru sana kwa mchango wenu na udhamini wenu wa kuhakikisha kwa mashindano haya mwaka huu yanafanikiwa. Lakini pia taasisi za kifedha, benki ya CRDB imeweza kutoa mchango, Albaraka Islamic Banking imetoa mchango wake, na tumeona pia ZBC2 na wenyewe wametoa mchango wao. Pia kampuni ya GBP nayo imetoa mchango wake, lakini makampuni ya Bakhresa Group of Companies yenyewe imetoa mchango wake na udhamini, pamoja na kundi letu maarufu ambalo muda mfupi limeweza kumpata mshiriki na mshindi wa gari, kundi maarufu linajulikana kama Mama Samia Support, ambao wanaendelea kutoa huduma mbalimbali hapa ikiwemo na huduma za afya. Hongera sana Mama Samia Group. Nini matarajio ya serikali kutokana na mashindano haya? Tunatarajia kuona elimu hii inatolewa kuanzia ngazi ya watoto wadogo ili kuwaandaa, kuwaweka kwenye misingi ya kutambua na kuheshimu, lakini kushiriki katika kusoma Qur'an. Nahamasisha jamii kuanzisha madrasa kwenye maeneo yetu na taasisi zetu kwa lengo la kutoa nafasi kwa watoto wadogo kuwa na msingi wa kuanza kusoma Qur'an, hasa katika nyanja ya kuhifadhi Qur'ani na yenyewe iweze kusisitizwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa mashindano haya yatasaidia kuleta maendeleo ya kiroho kwa vijana wetu na kuhamasisha jamii kwa ujumla wake. Lakini pia serikali itaendelea kushirikiana na jumuiya hii na taasisi mbalimbali za Kiislamu zinazoweza kuendesha mashindano kama haya kwa lengo la kukuza na kuhamasisha shughuli za kidini kwa ujumla wake. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, naomba kusisitiza yafuatayo. Moja, tuendelee na jukumu la kuhakikisha kwamba maadili bora kuwa ni mali yetu, ni jukumu letu. Madhehebu ya dini yakiwa na mchango mkubwa yanaweza kulifanya taifa hili kuwa taifa endelevu lenye watu wenye maadili bora. Nitoe wito kwa viongozi wa madhehebu ya dini kuendelea kufundisha na kuimarisha elimu ya dini katika shule, vyuo na taasisi mbalimbali za utoaji wa elimu. Na hii itaendelea kutoa fursa kwa watoto wetu na vijana kupata elimu ya dini na kuandaa kwa watu wema. Lakini mbili, tuendelee kuhamasisha amani na utulivu kwenye nchi yetu, kwa sababu amani na utulivu ni moja ya tunu muhimu katika nchi yetu, na hivyo niwahimize madhehebu yote ya dini kuendelea kuhimiza amani. Nimefurahi pia leo kauli mbiu yetu mwaka huu ni Qur'ani ni amani. Jambo hili ni muhimu. Kwa hiyo mshikamano na utulivu sasa katika kipindi hiki nchi inapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunahitaji amani zaidi kuliko vinginevyo, ili kila Mtanzania apate haki ya kushiriki kwenye uchaguzi na kumchagua kiongozi anayempenda. Na wakati huu Tume yetu ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania inaendelea na zoezi la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwenye maeneo mbalimbali. Nitoe wito kuwa Watanzania sasa kila mmoja ajiridhishe kuwa ameshahakiki uwepo wa jina lake ili ujihakikishie kupiga kura mwezi wa 10. Nitoe wito kwa viongozi wa dini wote tutumie nyumba zetu za ibada kuhamasisha waumini wetu kuendelea pamoja na kujitokeza, kwanza kuhakiki daftari la kudumu la wapiga kura, lakini mbili, kushiriki mikutano mbalimbali ikianzishwa ya kampeni ya viongozi, tatu, kujitokeza kwa wingi sio kupiga kura pale mwezi wa 10 na kuchagua kiongozi unampenda. Ndugu Waislamu wenzangu, wageni waalikwa, viongozi mbalimbali, serikali yenu inathamini sana mchango wenu na inajivunia hasa kwa uwepo wenu, na pia tunajivunia kuwa na taasisi hii ya kuhifadhi Qur'ani Tanzania kwa mipango yake na namna ambavyo mnaratibu mashindano haya.
Nimalizie kwa kutoa wito kwa vijana wetu na watu wote kuendelea kuzingatia Qur'an tukufu, ndio iwe mwanga wetu katika kuendelea na katika kuleta maisha yetu yenye baraka. Kwa kuwa hivi karibuni Waislamu tutaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, niwatakie mfungo mwema na kuutumia mwezi huo mtukufu kufanya ibada na kutenda matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu, sambamba na kuliombea taifa letu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza, na kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naendelea kupongeza washiriki na niwatakie kila laheri na niwashukuru kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.